Wazuri. Tulijenga Baraza la Wawakilishi, hatukufanya utafiti, matokeo yake ndani ya muda mdogo halitutoshi, lakini sasa hivi tumefanya utafiti wa kutosha, na ndio maana tukaangalia mpaka mazingira magumu ya waheshimiwa walikuwa hawana makazi hapa Zanzibar, bali zitakuwepo nyumba, na zile nyumba sio kama tunawapa bure, zile nyumba watalipa. Hakuna cha bure jamani. Kwa sababu nyumba zimejengwa kwa fedha ya kodi ya wananchi. Ukisema mwakilishi analipwa mshahara, analipwa marupurupu na nyumba bure, kila mtu atataka uwakilishi. Kwa hiyo kitu ambacho tunachokifanya kwamba wawakilishi zile nyumba watakodishwa. Baraza la Wawakilishi tulikuwa tuna mradi wetu wa kufanya extension ya jengo letu la Baraza la Wawakilishi pale Chukwani. Na tayari tulikwisha kupata hati ya kufanya extension. Wakati tunakwenda kuomba fedha kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kufanya extension ya ujenzi wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Rais akatuambia hapana, mimi sikubali vitu kufanywa au kutia viraka maeneo yetu. Maelekezo yangu kwamba kila taasisi ije na mpango kazi ambao na mimi mwenyewe nitaridhika nao. Tukamwambia sisi mpango kazi wetu ni kuongeza eneo la Baraza la Wawakilishi ili wajumbe waweze kufanya shughuli zao kwa wepesi. Akatuambia hapana, mimi nitakupeni eneo kubwa ambalo mtajenga Baraza la Wawakilishi la kisasa ili sasa wawakilishi wajisikie wanafanya kazi bila matatizo yote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tayari ametupatia eneo pale Kisakasaka katika ule mji wa serikali, na sisi tunao portion yetu pale, na tayari tumeshawapeleka wathamini, kwa sababu tayari pale kuna majengo ya watu, kuna mengine yameshaanza kuhamiwa, kuna mengine, lakini maeneo mengi hayajahamiwa, ndio kwanza watu wameanza kujenga, na tayari tumeshafanya tathmini, na hivi sasa wiki hii tulitegemea wangelianza kulipwa wananchi. Mara tu baada ya kulipwa, tunategemea ndani ya mwezi huu wa Machi tutamkabidhi mkandarasi, na mkandarasi tayari tumeshampata CRJE, atatujengea Baraza la Wawakilishi la kisasa. Na Baraza la Wawakilishi litakuwa na complex yake, itakuwa jengo lenyewe, kutakuwa kuna ile chemba ambayo waheshimiwa ndio wanazungumza, ule ukumbi, lakini vile vile kutakuwa kuna kumbi za mikutano, kutakuwa na ofisi ya spika, ofisi ya waziri, afisi ya makamu wa pili wa rais ambao ndio mimi, sipigi makofi. Lakini vile vile kutakuwa na ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, lakini vile vile wenye viti wote wa kamati watakuwa na ofisi zao. Hayo nimeyazungumza katika baraza letu la wawakilishi, sasa hivi hayamo. Lakini vile vile kutakuwa na ofisi ya spika na naibu spika, lakini vile vile kutakuwa na ofisi nyingine za watendaji mbalimbali wa afisi.